Baadhi ya wajasiriamali huanzisha biashara ya duka la nguo bila kufanya uchaguzi sahihi wa eneo la kufanya hiyo biashara. Huo ni mwanzo mbaya kwa kuwa uchaguzi mbaya wa eneo la kufanya biashara husababisha kukosa wateja. Video hii nitaeleza mambo au vigezo 9 vya kuchagua eneo la kuanzisha biashara ya nguo. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Sasa hebu tuangalie vigezo 9 vya kuchagua eneo la kufanya biashara ya nguo. Vigezo muhimu 9 ambavyo unaweza kuchagua kuhusiana na eneo la kufanya biashara ya duka la nguo ni kama vifuatavyo. Kwanza ni kuangalia kipato cha wateja. Moja kati ya vigezo vya kuchagua eneo la kuanzisha duka la nguo ni kuangalia kipato cha wateja. Inabidi ufanye uamuzi kama unataka kuhudumia wateja wa kipato cha chini, wateja wa kipato cha kati, wateja wa kipato cha juu au wateja ambao ni mchanganyiko kwa vipato. Namba 2 ni kuangalia eneo ambalo lina majengo na ofisi nyingi za biashara. Eneo lenye ofisi na majengo mengi ya biashara linafaa kuanzisha biashara ya duka la nguo. Hili eneo lina mkusanyiko mkubwa wa watu na hivyo ni rahisi kupata wateja wengi wa duka lako la nguo. Namba 3 ni eneo la vituo vya mabasi pamoja na daladala. Kituo cha mabasi au daladala unaweza likawa eneo zuri la kuanzisha biashara ya nguo kwa sababu kwenye kituo cha mabasi kunakuwa na abiria wengi ambao wanaweza kuwa wateja wako. Vile vile kuna wasindikizaji wa abiria na hata wapiga debe ambao wanaweza kuwa wateja wa duka lako la nguo. Namba 3 ni eneo karibu na hospitali au kituo cha afya. Eneo ambalo unaweza pia kufungua duka la nguo ni pale ambapo ni karibu na hospitali au kituo cha afya. Na hapa ni pazuri kwa sababu kunakuwa na idadi kubwa ya watu wanaokwenda kuangalia wagonjwa, lakini vile vile wafanyakazi wa hospitali wanaweza wakawa wateja wako wa duka la nguo. Namba 5 ni eneo ambapo lipo karibu na soko. Eneo ambalo liko karibu na soko lina pilikapilika nyingi. Kuna watu wanaleta mazao, lakini pia kuna watu wanakwenda sokoni kununua bidhaa mbalimbali, lakini kuna watu wa kubeba beba mizigo na pilikapilika nyingi tu, kiasi ya kuwa panafaa kuanzisha biashara ya duka la nguo. Namba 6 ni eneo ambalo liko karibu na viwanda. Hapa ni mahali pazuri kufungua duka la nguo kwa kuwa kuna idadi kubwa ya wafanyakazi wa viwandani. Vile vile kuna watu wengine mbalimbali wanaokwenda viwandani kwa sababu mbalimbali. Namba 7 ni eneo karibu na shule au chuo. Eneo karibu na shule au chuo ni nzuri pia kufungua duka la nguo kwa kuwa kuna mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile walimu, wanafunzi, wafanyakazi na kadhalika. Kwa hiyo hapo napo unaweza ukafungua duka la nguo. Namba 8 ni eneo karibu na makao makuu ya mji au halmashauri. Makao makuu ya halmashauri ya mji au wilaya ni eneo zuri la kufungua duka la nguo kwa kuwa kuna idadi kubwa ya watu ambao wanakwenda maeneo hayo kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Namba 9 ni eneo karibu na ofisi za TRA, TANESCO, maji na kadhalika. Kwenye eneo kama hilo huwa kunakuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu ambao wamekwenda kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo panafaa kuanzisha duka la nguo.
Tumefika mwisho wa video yetu inayoelezea vigezo 9 vya kuchagua eneo la kuanzisha biashara ya duka la nguo. Naomba subscribe huduma zetu ili usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.